Kama vile mwanamke atakikana awe msafi, ajipambe, anukie vizuri, kadhalika mwanamme awe hivyo. Usiende kwa mke wako usiku, ukifika nyumbani mke amejipamba, anakusubiri, amejipaka marashi, na wewe umetoka kazini ukaingia naye kitandani hivyo hivyo, hujapiga mswaki, hujaoga, hujajipaka marashi, ukafanya shughuli na yeye ili hali alikuwa amejiandaa kwa ajili yako, lakini wewe hufanyi hivyo, ni vibaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kama vile mke wako atakana ajipambe, ajitengeneze, kadhalika wewe lazima ujitengeneze. Yaani mke wako akikuona yusikia raha, ukipita mbele ya mke wako yusikia harufu nzuri, na ikiwa harufu si nzuri, wajihakikisha harufu yako iwe nzuri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajaingia nyumbani kwake alikuwa hapendi asikike harufu mbaya. Alikuwa akichukua nini? Akichukua mswaki akipiga kabla hajaingia ndani ya nyumba, kwa sababu akiingia yuambusu Aisha, Aisha asisikie harufu mbaya kutoka mdomo wake. Huu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama mwanamme lazima uwe msafi. Hizi kucha kata, nyele chini ya makwapa nyoa, kwa sababu ama uzitoe, kwa sababu nyele hizi chini ya makwapa husababisha harufu mbaya ya majasho, kwa sababu majasho hayo ikiingiana na nyele nyingi unatoa harufu mbaya. So wazitoa nyele chini ya makwapa. Sehemu za siri watoa nyele pia, kwa sababu nyele ikiwa nyingi na joto na majasho inatoa harufu mbaya.